Nimekuja kukagua utekelezaji wa operesheni maalum ya kupambana na magendo katika mkoa wa Songwe, hususan kwenye mpaka wetu wa Tunduma. Vita hivi vya magendo ni vita endelevu, na wale wahalifu kila siku wanakuja na mbinu mpya. Kwa hiyo niliona niunde kikosi maalum ambacho kitapita kukagua, kudhibiti wote wahalifu wa magendo au wapitisha magendo katika mkoa wetu wa Songwe, hususan katika mipaka hii miwili ya Tunduma na Ileje. Sasa kikosi hichi kilianza kazi tangu tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2022 na endelevu mpaka leo. Kikosi hichi kimejumuisha wataalamu mbalimbali kutoka vyombo vyetu mbalimbali vya usalama vya mkoa na nje ya mkoa, yani wa Songwe. Kwa hiyo vimeungana pamoja na kwamba tuna timu nyingine ya kawaida ambayo inafanya ukaguzi kila siku. Sasa leo niliona kwamba nije pamoja, walikuwa wananipa taarifa kila siku kinachoendelea, lakini niliona ni busara kwamba leo nije mimi na timu ya kamati ya usalama ya mkoa, timu ya usalama ya wilaya, tuje tuone yale ambayo wamefanikiwa katika kukamata bidhaa na vifaa mbalimbali katika kipindi hichi cha wiki isiyopungua 3. Katika kipindi hichi ambao tumefanikiwa kukamata magari 14 ambayo yamebeba bidhaa mbalimbali kutoka nchi jirani, na tumefanikiwa kukamata bidhaa zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 185,547,174. Katika vitu hivyo vitenge tumekamata mita 20,512 vina thamani ya shilingi milioni 147,387,178. Vipodozi tumekamata katoni 31 zenye thamani ya shilingi milioni 15,500,000. Lakini kuna mayai ya kuku ambayo yameingia bila utaratibu, kuna tray zaidi ya 665 yenye thamani ya shilingi milioni 4,665,000. Nyavu za kuvulia samaki ziko vifurushi 15 vina thamani ya shilingi milioni 14,400,000, na karatasi kama nilosema ziko katoni 103 zenye thamani ya shilingi milioni 3,605,000 ambayo inafanya jumla kuu milioni 185,547,178. Kwa nini wanasema tunakamata mpaka mayai? Tunakamata mayai kwa sababu ya kulinda kwanza afya za Watanzania, kwa sababu kuna mayai mengine yanaingia ambayo hayakizi vigezo na hayana viwango. Lakini tunakamata mayai pia kwa kuzuia kulinda soko letu, ambao tunataka mayai yaingie kwa njia halali. Kwa hiyo mayai haya yakiingia kwa njia haramu, hayajalipiwa kodi, maana yake yanakuja kuuzwa kwa bei ndogo sana, yanaathiri wafugaji wetu wa kuku ndani ya nchi. Kwa hiyo mayai yanayozalishwa ndani ya nchi ambayo yanalipa kodi, yanatumia chakula ambacho kinalipishwa kodi, yanakuwa na bei ya juu zaidi kuliko mayai yanatoka nje yaliyoingia kwa njia za panya. Kwa hiyo tunaathiri uchumi wetu kwa sababu bidhaa zetu zinakosa soko ambao kutokana na ushindani usiokuwa halali. Ndio maana hata mayai pia nayo tutaendelea kuyakamata na tutaendelea kwamba kuwasihi wapitishe sehemu halali. Lakini vipodozi pia tumekamata vipodozi vile vya kubadilisha ngozi, kubadilisha rangi na vipodozi mbalimbali ambavyo haviruhusiwi katika nchi yetu kwa mujibu wa sheria. Hivi baadaye tutawasiliana na mamlaka zingine ambazo vinahusika katika usimamizi wa ubora na viwango vya vipodozi hivi, ili vile ambavyo haviruhusiwi kutumika katika nchi yetu tuweze kuvitokomeza, pamoja hata na mayai, kwa sababu mayai yana muda wake. Kama mayai yakipita muda wake, nayo watatushauri yale yaliyokuwa yanaweza kulika, yanaweza kutumika kwa matumizi ya binadamu, basi tutafuata utaratibu ule ule wa kiforodha kuyagawa kwenye taasisi zetu. Yale ambayo yatakuwa yamepitwa na wakati, muda wake wa matumizi umeisha, basi tutayateketeza kwa utaratibu ambao tuliojiwekea. Lakini pia kama nilivyosema mwanzoni kwamba tumekamata magari 14 ambayo 7 ndio hayo tayari yashalipa faini, lakini 7 bado tunayashikilia kama mlivyoyaona kule tulikopita. Katika magari hayo kuna Scania lenye namba T 869 DXX, mmiliki anaitwa Bahati Mahenge. Lakini pia kuna Scania ambayo T yenye namba T 346 DXR, mmiliki wake ni HCH Line Company Limited. Gari la tatu ni Scania ambalo truck and trailer lenye namba T 363 BCQ stroke T 523 DEB, mmiliki wake ni Abdukarim Kiogomo. Lakini gari la nne ni Scania bus lenye namba T 904 BWX, mmiliki wake ni Ahmed Mohamed. Gari la tano ni Scania tractor, ni Scania na trailer ambao namba zake ni T 537 DFN, mmiliki wake ni Stanley Msami. Gari la sita ni Scania T 301 DXU, mmiliki wake anaitwa Tafadhali Mbena. Gari la saba ni Toyota Coaster lenye namba T 819 BMK, mmiliki wake ni Rock Makofi. Gari la nane ni Toyota Brevis ambayo lenye namba T 457 DHU, mmiliki wake ni Fredi Mwinuka. Gari la tisa ni Toyota Cresta lenye namba T 908 DES, mmiliki wake ni Muzawaru Omari. Gari la 10 ni Toyota Chesa lenye namba T 700 na Christian. Gari la 11 ni Toyota Noah lenye namba T 807 BDE, mmiliki wake ni Faustini Malia. Gari la 12 ni Toyota Mark X lenye namba T 815 DPK, mmiliki wake Magdalena Clemens. Gari la 13 ni Toyota Land Cruiser T 800 na T 880 AEL, mmiliki wake ni Kashunju Purunyote Gote. Gari la 14 ni Toyota Land Cruiser DFPA 740. Gari hili linatoka kwenye ofisi yangu mimi mkuu wa mkoa, na nimeliweka mwisho kwa maana maalum kwamba operesheni hii haiangalii sura, haiangalii cheo, haiangalii taasisi, iwe ya umma iwe ya serikali, lazima tutalikamata kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo vya magendo katika nchi yetu. Tumedhamiria kutokomeza vitendo vya rushwa na magendo katika mkoa wetu wa Songwe. Gari hili lilikuwa ni lipo limepaki pale ofisini kama kawaida. Dereva alienda kuwadanganya maaskari wanaolinda ofisi kwamba kuna dharura apewe funguo, akapewa na maaskari wale, kumbe akaja kufanyia shughuli za magendo. Na nilipopata taarifa nikasema hakuna gari hili kukabidhiwa kinyemera, nalo liende kituo cha polisi, kwa sababu gari halijaiba, rasi hajaiba, mkuu wa mkoa hajaiba, wala serikali haijaiba, ila mtumishi wa serikali, dereva wa serikali ndio ametumia rasilimali za Watanzania kwenda kuvushia magendo, nalo tumelikamata. Vitenge vyake ndivyo hivyo hapa na vingine vingi. Hajatoroka, tumemkamata na mpaka sasa bado anashikiliwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na hatua zingine za kinidhamu kwa mamlaka yake ya kinidhamu ishaanza kuchukuliwa na yuko kwenye mashtaka ya kinidhamu anaendelea. Kwa hiyo anaendelea na adhabu zote mbili, moja ile ya kinidhamu ndani ya mamlaka yake, lakini ya pili ile ya kijinai kwenye mamlaka zingine za kisheria. Kwa hiyo hili nitaka kutuma ujumbe kwa watumishi wenzangu wote wa serikali, kuwa mtumishi wa serikali hauko juu ya sheria, kwamba unaweza kufanya jambo lolote ukadhani utahofiwa. Lakini katika operesheni hii pia kuna taasisi zingine ambazo zilikuwa tushirikiana nazo katika kukamata haya magendo, nao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanasaidia hawa wavusha magendo kuwapa taarifa kwamba leo operation iko wapi au jeshi la polisi liko wapi. Sisi tuko nao kwenye operation, miongoni mwetu wanafanya hivyo. Na nichukue nafasi hii Kuwapongeza sana viongozi wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Songwe kwa kuchukua hatua kali kwa watumishi wote waliowabaini ambao walikuwa wanaisaliti majeshi yetu, pia wanaisaliti taasisi yetu mamlaka ya mapato pamoja na serikali yao. Kwamba niwaambie, serikali na mkono mrefu, tuna mtandao mpana wa kukusanya taarifa. Yoyote anayeshirikiana na wahalifu naye ni mhalifu na tutamkamata, tutamfikisha katika vyombo vya kisheria. Kwa hiyo lile gari ambalo nilosema limekamatwa, ambalo ni la ofisini kwangu mkuu wa mkoa, ambao lilikuwa linaendeshwa na dereva anaitwa Elia Joshua Mwakafila, dereva wa gari husika. Lakini pia alikuwa na mwenzake kwenye gari hilo, walikuwa wawili. Mwingine anaitwa Hamisi Mtambo, ambao huyu ni msindikizaji wa mizigo. Yaani yeye ndiyo alikuwa mratibu wa hayo magendo yote. Watuhumiwa wengine wawili wamekamatwa kwenye gari aina ya Toyota Cresta lenye namba za usajili T908 DES na walifahamika kwa majina yafuatayo. Wa kwanza ni Robert Mwamaonje na wa pili ni Omeni Kienga. Hawa wengine, madereva wengine ya magari mengine wamekimbia, lakini wanajidanganya kwa sababu magari haya wamekabidhiwa na wamiliki wa magari hayo. Sisi tutaendelea kuwashikilia na kuwakamata wamiliki wote wa magari haya. Hatutowakabidhi, hatutoyatoa mpaka watuletee madereva waliokuwa wanaendesha magari haya waliowakabidhi. Na hao madereva tukiwapata, watuonyeshe mahali walipopakia, mahali walipopitia na mahali walikokuwa wanapeleka mzigo huu wa magendo, kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo hivi. Katika operesheni hii pia kuna wengine ambao tayari wameshaanza kulipa faini. Mpaka sasa tumeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 45 na elfu 96 katika operesheni hii ambao watu walikuwa wanalipa faini. Nitoe wito kwamba vitendo vyote vinavyofanyika katika mkoa wa Songwe kuhusu rushwa na magendo, serikali taarifa zake zote tunazo. Mtandao wote unaohusika wote taarifa zao ninazo, na ndio maana nilichukua muda wa mwaka mzima kusoma kila kitu, mimi na vyombo vyangu vya usalama, nini kinaendelea, nani anahusika, anashirikiana na nani, taarifa zote tunazo. Ninajua ni mpana, uko ndani ya mkoa wa Songwe, uko Mbeya, uko Dar es Salaam na mikoa mingine yote karibu ya 26 Tanzania bara. Kwa nini tunasema hivyo? Miongoni mwa vitenge tulivyovikamata asili yake vinatoka nchi ya China na India, lakini vinaonekana kwamba vimetoka nchini ya Zambia, kwa sababu kuna mchezo mchafu unafanyika, unaingizwa mzigo wa vitenge na bidhaa zingine kutoka nje ya nchi kwa kusema ni transit cargo, unaingia bandari ya Dar es Salaam, unapita huko na nyaraka zote, unaenda nchi jirani huko, baadaye unashushwa huko kwenye magodown, unaanza kuingizwa taratibu. Kwa taarifa zote hizi tunazo. Na hili nini linafanyika hivi? Kwa sababu wakipitisha kule wanalipa ushuru kule kama kawaida, wanalipa kwenye manani ZBRA kule Zambia. Ni kwa sababu tunatofautiana viwango vya kodi. Sisi kontena moja la nguo tunalichaji kwa nguo za polyester kwa mfano, tunazichaji kati ya shilingi milioni 80 mpaka 120. Lakini wenzetu kule ni milioni 8 mpaka milioni 12. Na yasema hako mapana yake ndio uone namna gani linaingizwa. Mtu yuko tayari alisafishe kwa gari, liende upande wa pili, alilipie kodi, alishushie kule, alafu aliingize kwa mapikipiki au kwa njia zingine. Lakini la pili kwamba si, lile zingine la aina zingine za kwa mfano za pamba, nguo za pamba zenyewe sisi tunachaji kati ya milioni 100 mpaka 150. Wenyewe kule ni bei iko chini sana. Kwa hiyo hiyo ina encourage. Na sisi tuliweka ushuru mkubwa kwa sababu serikali hii ni sikivu. Tulisikia maoni ya wadau. Wadau, lengo letu lilikuwa tunalinda viwanda vya ndani vinavyotengeneza nguo, ili tuweke ushuru mkubwa wa nguo kutoka nje, ili bidhaa zetu tunazozalisha ndani ziweze kushindana na tuweze kukuza uchumi wetu. Kumbe watu wanatumia uchochoro huo, na tangu tumeweka hivyo Sasa hivi kila nguo zinazokuja vitenge kutoka China vinaambiwa on transit, zinaenda nchi zingine. Kwetu hapa mapato tulikuwa tunakusanya zamani ya kutoka kwenye bidhaa ya vitenge yamepungua sana kutokana na mwenye huo. Wanasema anaenda nje, lakini anashushwa huko nchi jirani zingine, alafu anaingizwa taratibu. Mtandao wote huu nani anahusika, kwa namna gani? Taarifa hizi tunazo, na zingine hatuwezi kuzimwaga hapa kwenye kuku wengi. Hatuwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi, lakini tunazo na tunaendelea kufanyia kazi. Kumbe wakati mwingine kuweka kodi kubwa sana si kwamba ndio utapata mapato makubwa, kumbe unakosa hata yale madogo, kwa sababu watu wanajilipua. Anaona bora afanye kitendo cha magendo, akikamatwa anajua kwamba ndio mzigo umekwenda, lakini akipenya faida yake imekuwa ni kubwa, kwa sababu tofauti ya viwango hivi vya kodi vimekuwa kubwa kati ya nchi yetu na nchi zingine. Na hili tutaweza kuliongea ndani ya serikali, lakini tutaweza kuongea na wenzetu wa nchi jirani kupitia mamlaka zetu kuona viwango hivi vya kodi visipishane sana. Kama havipishani vitendo kama hivi, ndio maana vitaendelea kuendelea. Lakini pia ni tumebaini mambo mengine. Wakati fulani wanaposema huko nyuma kontena linakwenda nchi jirani au nchi zingine, walikuwa kwamba kontena wakati mwingine linabaki huko huko linakotoka. Hapa zilikuwa zinakuja nyaraka tu, na zile nyaraka zilikuwa zinasafirishwa na ving'amuzi kwa kutumia gari ndogo. Baada wameona kwamba tushabaini mbinu hiyo, sasa hivi wanakuja, gari linakuja lenyewe, linapita taratibu, linakaa. Na ili nitoe onyo kwa madereva wote wa malori, madereva wote wa mabasi. Kuna magari yanakuja na nyaraka zimekamilika, lakini hayavuki hapa, anatumia zaidi ya siku 7 mpaka 14 kwa ajili ya kuambia anataka kuangalia mipango. Yote haya tunayajua. Kwa hiyo nimewaambia, nimewapa tahadhari. Hayuko yoyote ambaye yuko salama ataendelea kushiriki kwenye vitendo vya rushwa, ataendelea kushiriki kwenye vitendo vya kuhujumu uchumi, ataendelea kushiriki katika vitendo hivi vya magendo. Lazima mkono wa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan lazima tutamfikia na tutamfikisha katika vyombo vya kisheria.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.